Bravian.
Unanisikia?
Nakusikia. Na baada ya kukusifu tena unapotea kwa network.
Ah, sijui mbona imepotea.
Hey, unanishtua wewe bwana.
Hii ni bonge la radio hii.
Hii ni bonge la radio bwana. 2026 tumesema tunakaa kwa rada.
Kabisa.
Niambie mpenzi wako umesema anaitwa nani?
Naitwa Evelyn.
Evelyn yuko wapi?
Yuko Naivasha pia.
Oh, Naivasha. Na wewe pia uko Naivasha.
Yeah.
So mnaishi pamoja ama?
Ah, tuko different places.
Okay.
But Naivasha, within Naivasha.
So wewe uko wapi Naivasha na yeye yuko wapi Naivasha?
Niko mahali panaitwa Sanctuary na yeye yuko Character.
Yeye yuko Character.
Yeah.
Wewe uko Century.
Yeah.
Century mpaka Character ni muda gani?
On foot ni kitu 30 minutes on foot.
Ushawahi kutembea kwani? Mbona unasema on foot?
Yaani kutembea kwa mguu ni Kitu dakika 30 ya.
30 minutes. Ushawahi kutembea dakika 30 ukahesabu ukaona ni dakika 30?
Yeah, nishai.
Ushawahi eh? Na boda boda pesa ngapi?
Ni 50 bob, boda boda ni 50 bob.
50 bob uko kwake nyumbani.
Yeah.
Anaishi peke yake ama anaishi kwao?
Peke yake.
Oh, na wewe?
Na mimi niko peke yangu.
Oh, mara ya mwisho kutembeleana ilikuwa lini?
Ilikuwa last week.
Last week alikuwa kwako ama ulikuwa kwake?
Tulikuwa pamoja kwake.
Oh, unakwendaga kwake?
Yeah, tulikuwa tunatembeleana.
Hauogopi kuenda kwake kutembea?
Ni mpenzi wangu, so lazima nimtembelee naye anitembelee.
Unalipa ile rent?
Hatuko kazi, huwa akilemewa huwa lazima ana communicate.
Uko na ufunguo wa nyumba yake?
Ufunguo sina.
Yeye ana ufunguo wa nyumba yako?
Ah, hana.
Ah, basi hamjafika ile level. Hamjafika ile level. Kuna mahali mnafika mnabadilishana mpaka funguo, mnajua kweli sasa mmependana. Unaelewa?
Yeah.
Ashawahi kulala kwako?
Yeah, ashai.
Oh, mara ngapi?
Ah, mara kadhaa.
Oh, kwa hivyo mapenzi yenu yameanza lini?
Mwaka jana mwezi wa 8.
Mwezi wa 8 mwaka jana.
Yeah, 6 months down.
6 months down the line.
Yeah.
Definitely kubla haza klama, sio?
Ndio.
Apparatus
Nil by mouth.
Nil by mouth hadi kufikia sasa. Matokeo?
Tunacheza na kalenda na pia ana kinga.
Ameweka kinga.
Yeah.
Ameweka stop break pale.
Yeah.
Sasa ukipiga ni nje tu.
Ndio hivyo.
Kwa mpigo zaidi. Mnafanya kazi katika kampuni moja?
Different. Nilikuwa tunafanya pamoja. Nikaja nikaquit huko, nikaenda kwingine.
Okay.
So we are different company.
Okay.
Yeah.
So mbona unamshuku siku hizi?
Ni ile huwa wakati tulikuwa pamoja huko kwa kampuni ilikuwa sawa, lakini wakati nilitoka kuna baada ya unapata kuna wale colleagues.
Yes.
Unapata maybe wanamsumbua sumbua, lakini huwa akipigiwa huwa ananiambia.
Okay.
But I'm like I'm not certified. Is it ananiambia ukweli or ni njia mojawapo pia? Sasa sijaelewa hapo.
Ama haujiamini? Kwani wewe haujiamini kwamba ukiwa mbali na yeye anaweza kujilinda?
Ya, najiamini, huwa hata akipigiwa simu ana receive, akatai ku receive. Lakini sasa I don't like that. Sipendi hiyo. Yaani nimejaribu kumwambia astopishe yani.
Awastopishi asipigiwe simu?
Yaani kuna mida huwezi kataa kupigiwa simu, lakini mida ya saa 2, saa 3 huko hiyo si nzuri hiyo.
Hautaki apigiwe simu saa 2, saa 3.
And you imagine the fellow colleagues huwa mnakuwa nao daytime.
Yes.
Lakini sasa hapo hiyo masaa hiyo ndio si nzuri.
Hey, mimi naona uko na wasiwasi mwingine tu ambao hata hautakusaidia Bravian.
Yeah.
Mimi nakuona uko na wasiwasi ambao hautakusaidia. Mpenzi wako is an open person, akipigiwa simu anakwambia nimepigiwa simu, akipigiwa mbele yako anashika mbele yako. Yani sioni, mimi naona nyinyi ni wapenzi wawili, unaleta mtu ambaye hafai kuletwa katika penzi mita kabisa.
Lakini vizuri pia kudhibitisha.
Hii ni mapenzi tu, mnaleta mapenzi katika penzi mita hapa. Anyway, shikilia simu yako tumtafute. Umesema anaitwa nani?
Evelyn.
Evelyn.
Yeah.
Shikilia simu yako tumtafute Evelyn kwa mpigo tena zaidi. Hii mambo ya mapenzi, wapenzi wawili mnaleta mapenzi kwenye penzi mita hapa, alafu unasema oh, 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 oh. Ah, hainipi raha. Hainipi raha sana. 0728 hiyo eh? 0728 hiyo ndo nambari ya kwake. Acha nimtafute nione kama nitampata katika laini ya simu, alafu itakuwa tam tena sana. Halo Evelyn. Evelyn, habari ya asubuhi mam.
Yes. Salama sana.
Umeamka vizuri eh?
Nimeamka poa.
Mimi naitwa Alex Mwakideu kutoka Radio 47, hapa ndipo.
Aha.
Umewahi kusikiliza redio?
Nimewahi.
Tena kwa mpigo zaidi. Habari za Naivasha mam?
Naivasha kuko salama.
Mmeamka vizuri, ushakwenda kazini?
Nimeingia.
Umeingia tayari mam. Unafanya kazi gani?
Niko kwa security.
O, kwa security.
Mm.
Mzee ameenda kazini pia?
Yeye ameenda.
Umemwandalia nini kwa breakfast mami? Halo?
Chai.
Umemwandalia chai.
Ah,
Chai na nini mam?
na mkate na mayai.
Chai na mkate na mayai.
Mm.
Oh my goodness, you're such a lovely wife. I'm sure amefurahia.
Mm.
Okay, na anaitwa nani mzee wako?
Brian.
Anaitwa Brian. Brian nani?
Brian Monandi.
Brian Monandi. Eish, na watoto wamekwenda shule?
Ah, watoto bado.
Watoto bado eh?
Mm.
Na mnapanga lini watoto Evelyn jamani?
Hivi karibuni si mbali.
O, si mbali sana.
Ah.
Na Brian Monandi mmekaa naye kwa muda gani?
Ah, kitu karibu mwaka mmoja.
Karibu mwaka mmoja hivi eh?
Mm.
I love it, I love it. Yuko katika line ya simu right now. Brian
Yes.
Monandi,
Yeah.
ongea na bibi yako.
Hello.
Hello.
Mambo.
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Nakupenda.
Penda pia.
Tuongea baadaye.
Haya.
We Bravin, na mbona umejiita Bravin na we ni Brian Monandi?
Yes. Na transform hiyo jina brand, it doesn't sound well to me.
Eh.
Najaribu kuitransform, yeah.
Unajaribu kubadilisha
Yeah, sasa hiyo jina si you know the character.
karakta ya Brayo.
Lakini mi I'm a bit different.
Or you're not like every other Brayo.
Yeah.
We ni Brayo mtofauti.
Mkristo huyo ameokoka.
O, Brayo mwenye ameokoka Mkristo. Na si nilikwambia usimshuku mpenzi wako ni mtu ametulia.
Yeah. Yeah, nampenda sana.
Sasa mbona umemleta kwenye penzi mita? Evelyn. Evelyn. Oh, Evelyn alienda eh? Naona Evelyn alitoka katika laini ya simu.
Oh,
Otherwise mambo ni mangapi?
ni matatu.
La kwanza,
Anipenda,
la pili,
anichukii,
la tatu.
ananitaka.
Tena kwa mpigo zaidi. Congratulations Brian Monandi.
Asante.
Oa mtoto sasa
Bonge la radio hii.
kwa mpigo zaidi.
Penzi Mita, unapendwa ama unachezwa?
By the way, kama nyinyi ni wapenzi na mnapendana, tulieni kwenye mapenzi yenu, msikuje katika penzi mita. Penzi mita inamaanisha kwamba unamshuku kama labda amekuacha. Si mnapendana na unamleta kwenye penzi mita. Shame on you, shame on you.